Hapa kuangalia Simba yangu. Kwa hiyo nina furaha kubwa.
Awesu bwana.
Fundi wa mpira. Unamsema fundi wa mpira. Anatema huku anafukia huku. Anatema huku anafukia huku. Akikupa pale anatoka kwenye shimo. Anarudi wakati mwingine kama anacheza namba 6, anakutana na Diblo. Akimpa. Yaani leo ilikuwa kwenye ile bato ya ndani pale, ilikuwa burudani tupu. Tabora wamekuja kwa ajili ya kuzuia. Umeona? Ndio imewasaidia, lakini wangefunguka na wao wanataka matokeo. Ndio maana ukamwona kipa wao tumewafunga, lakini anapoteza muda. Kwa hiyo na maana wangefunguka leo balaa lingekuwa zito.
Mashaka unasemaje?
Valentino Mashaka. Balaa lake si umeliona? Anaenda tena kuingia kambani kwa mara nyingine. Ina maana alisajiliwa Simba kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo baada ya muda yule atakuwa hatari. Utashangaa kila kwenye nani, wakati mwingine anatia tatu, anatia mbili. Kwa hiyo tuvute subira tu. Muda sio rafiki. Muda utakuja.
Wanasema stakala wa kama mmepigwa vile.
Tumepigwaje? Unamuona mtu anawaegemea watu, anachukua watu, anaondoka, anakimbia, anafanya makubwa. Mayele alivyokuja alikuwa hapati namba, lakini huyu kuja atakuja kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo wana Simba wawe na subira, jambo litakwenda tu.
Jana umemwona Chama? Chama jana umemwona?
Sijamuona. Messi nilikuwa kwenye na wafunga Ngogwe. Au hujui kwamba tulikuwa kwenye nani kule kwenye mashindano ya Kizimkazi Festival. Tumewapiga Ngogwe na kombe tumechukua sisi. Timu ya mashabiki wa Simba na wa Yanga. Tumepiga kule nani kwenye uwanja wa Makunduchi.
Kwa ushindi bara na visiwani.
Tumechukua kombe. Tumechukua kombe, tumepata medali, tumepata na milioni 5. Hivyo hapa MZARAMO ukinifuata nyuma nyuma utafurahi.
Kwa hiyo kupata nafasi ya kuwashuhudia.
Ukinifuata nyuma nyuma.
Lakini watano wameshinda 4 hatua yao ya kwanza. Wamechukua milioni 20.
Wakati wao wanacheza na sio wamecheza na nani? Tulimtia 6 yule, watu wanajua 6 yai. Au mmesahau? Si 6 yai. Juzi tu tumewatia 6 yai. Kwa hiyo ina maana ndo ukiona timu inakuwa uwanja wa kwenda kucheza hakuna, huyo kaja kushiriki tu, sio kuja kushindana. Uwanja wa kucheza, kwa nini usiende kutafuta Uganda au ukatafuta wapi? Kwa nini uje kwa mwenyeji huyo huyo nchi yake? Ukiona hiyo swaumu ghali. Ndio maana yule msemaji akasema, kikosi changu cha 200,000 iki cha huku cha bilioni. Au kumsikia msemaji wao baada ya mechi?
Nimemsikia.
Sasa unaona akisema hivyo kikosi chake cha 200,000 unategemea vipi? Wasijitambe kukifunga kikosi cha 200,000. Hapo akili yako lazima na wewe ufikirie.
Kuna watu wanasema piga screenshot kabisa msimamo wa ligi kuu. Maana wakianza kucheza hautokaa pale kwenye kilele.
Si kila anayekuja tunapiga. Kila atakayekuja tunapiga. Si tunajua kuna timu ambazo zitakuwa mamluki zile wanazozidhamini. Wakifika pointi 3 kawaida. Kwa hiyo si kila anayekuja tunapiga. Tukimsubiria yeye tukipiga nje ndani, wale watakuwa wanapiga iwe magoli mengi iwe nini, kawaida yao ile sijui 5 4. Sisi tutakachofanya kila anayeingia tunapiga. Akija yeye tukipiga, yeye hata afunge 10, sisi tunakuwa mabingwa. Simba bingwa mwaka huu.
Kwani MZARAMO kila anayedhaminiwa na Jesemba si ni lazima afungwe na Yanga?
Sasa wewe uone hesabu alodhaminiwa asiofungwa nani?
Lakini pia akakufunga wewe.
Nani? Si walikuwa wabadhirifu? Wabadhirifu si walikuwepo kaka, wengine wanajifanya visigino vimeoza. Muda wote yuko uwanjani anakitegua, anadondoka, anafanyaje, watu wafunge. Au ulikuwa uoni? Si walikaa baada ya Mgunda kuwa si aliwaweka nje akabakia na timu yake ambayo hii unayoiona. Aliwachomoa wote wale wale hawapo, hawa wasicheze, wasicheze. Au kuona hata huyo unayomsema mechi karibuni 9 kaja kucheza mechi ya mwisho dakika 10 za mwisho. Huyo unayomsema wewe, sijui jana sijamuona au hujui? Au hujui mechi na JKT pale.
Lakini kwenye ngao Lakini ngao si kufunga.
Nani?
Kwenye ngao si kufunga mtani.
Kanifunga, si imetokea au hujaona alivyokuwa anapata tabu vile wakati Diblo anakuwa anafanya kazi, wewe ulikuwa uone? Si ulikuwa unaona? Kwa sababu hata wewe ukisema kanifunga kwenye ngao, hata msimu ule ulioisha ngao mimi nimemfunga na mpira alicheza yeye. Kwa hiyo hiyo ya ngao ishapita. Tunaanza ligi. Ile ngao nilichukua mimi, lakini yeye akachukua kombe. Sasa na mimi nakuja, yeye kachukua ngao, mimi nategemea kuchukua kombe.
Sawa.
Tukutane.
Si, kile sio kikosi, ile ni radi. Sasa ile ni radi. Hapa tunamsubiri yoyote, sisi hatuna wasiwasi Yoyote.
Yoyote kama nani?
Wewe, sasa yoyote kama nani? Wewe labda wafikiri Yanga, waje tu Yanga, kwani Yanga nani? Mbona Yanga mtu wa kawaida tu.
Mbona mapema hivi?
Mbona mapema sasa?
Nakwambia aje.
Hizi jeuri za Awesu Awesu au?
Swala sio yani Awesu Awesu ni katika pati ya wachezaji. Sawa sawa? Lakini sio kwamba mpira hachezi peke yake pale Awesu Awesu.
Lakini moto wa mtani umeuona mpaka unasema aje tu.
Moto wa mtani kitu gani bwana wewe, timu yenyewe maiti ile wewe. Unacheza nayo ile na yeye timu na yeye.
Mtani maiti.
Wewe timu gani wewe haina hata uwanja kwao? Sasa hiyo timu hiyo.
Lakini mtani kakufunga kwenye ngao.
Kanifunga na mimi pia nimenyimwa. Mimi pia nimenyimwa penalty ya halali.
Chama kashawaka huko.
Sasa Kawaka nini wewe? Chama. Hapa kuna zaidi ya Chama wapo humu ndani.
Kama nani?
Fernandez vipi? Wewe mwenyewe kwanza wewe ukimwona Fernandez vipi?
Wana Simba. Mnauliza Fernandez.
Mimi nakuuliza ukimwona Fernandez vipi Fernandez? Mimi nafikiri labda ni moto zaidi ya Chama wewe.
Shukrani.
Asante.
Kwanza mmerusha karata yenu ya kwanza dhidi ya Tabora, mmeshinda bao 3-0. Timu yako unaizungumziaje?
Naizungumzia vizuri, nimeiona kwa maono mazuri. Unajua kwanza tumetengeneza historia, goli 3, pointi 3, uwanja mpya na wachezaji wapya. Umeona? Kwa hiyo kitu kama hicho unaona ni kitu ambacho tunatengeneza historia. Ukizungumza goli ni 3, ukija pointi ni 3, uwanja mpya, wachezaji wapya. That's all, tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo tukiendelea na mwenendo kama huu, kama kina Awesu Awesu walivyoonyesha kipaji kikubwa kama hiki, itatupa mwanga mzuri. Kwa hiyo inatupelekea kuonekana kwamba Simba sasa tutakuwa kwenye nafasi nzuri. Tunaenda kujiweka katika orodha ya kushindana sasa.
Hii ndio maana ya kumgombania Awesu Awesu, aishi mpaka aishi.
Hii aishi mpaka aishi. Wewe mwenyewe umeona quality ya Awesu Awesu, kwa sababu ni mchezaji ambaye unaona kabisa tumemtoa Chama tumemleta Awesu Awesu. Kwa hiyo unaona quality sasa mtu tulikuwa tunamtafuta mwenye quality ya Clatous Chota Chama, tunamuona ni Awesu Awesu. Unajua kipende chako kitakupa faida. Tumeenda kumuona Awesu Awesu sasa hivi kaingia katika mfumo mzuri, katika sehemu nzuri. Anaonyesha, yani mtu anacheza mpira na relax, unaona pressing zake, unaona hata goli alofunga ni goli ambao unasema yes, kwamba Tanzania tuna wachezaji ambao wenye quality za hali ya juu. Kwa hiyo big up sana timu hii, tutafika mbali. Wanatuonyesha kitu, tunaona mwanga, tunaona kila kitu kwenye timu yetu ya Simba. Tukiendelea hivi hivi, Mungu atabless sana.
Mtani umemuona ndo mpinzani wako namba 1 na leo pia umeshuhudia kikosi chako. Unaizungumzaje vita ya ufungaji, vita ya ligi kuu?
Vita ya ligi kuu itakuwa kubwa, vita ni kubwa na vita ni ngumu, kwa sababu ukiona kama mtani ana kikosi chake kina quality, hajapunguza bali kaongeza, umeona? Kwa hiyo quality aliyomaliza nayo ndio quality aliyoanza nayo. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba timu yetu sisi tumeandaa wachezaji, lakini tunaenda kwenye quality ambayo fanyaje nzuri. Kwa hiyo tukijipa moyo sisi tutafika sehemu, tusijifananishe na mtu yoyote, bali tuangalie kwamba timu yetu iko wapi, ndio timu yetu itashinda. Na hata mashabiki wenzangu niwaambie tu kabisa kwamba tuwape moyo wachezaji wetu, tusiwazungumzie kwa maneno mabaya, tusiwazungumzie kwa vitu vya utofauti, bali twende tukawape moyo wachezaji wetu. Kwa hicho alichotuonyesha hatuna budi kuwashangilia. Ni wapya na uwanja wenyewe ndio kwanza ndio tunaanza kuchezea, tunaanza kuzoea. Kwa hiyo tumeonyesha kwamba tunaweza kutawala uwanja.
Shukrani.
Nashukuru sana.